Amen.
Kwa majina naitwa Miriam, nasali hapa natokea.
Hivi ukiongeza kasauti kama mimi mchungaji, eti mnamsikia watumishi? Hawakusikii.
Kwa majina naitwa Miriam, nasali hapa natokea Moshi. Amen. Jumapili tulikuwa na mdogo wangu anasoma Kigoma, yuko chuo. Alikuja, alikuwa mgonjwa. Tukampeleka hospitali akalazwa. Lakini usiku akawa amezidiwa. Kesho ilikuwa siku ya Jumapili, kanisani akakataa kuja kabisa. Lakini bado alikuwa na hali yake sio nzuri. Sisi tukaja, yeye akakataa. Mama akataka, yule akataka kuombewa, badala yake mama akasema hapana, aletwe yeye.
Mnamkumbuka aliyekuja akaleta kichwa? Nikamwambia namtaka mgonjwa. Si mnakumbuka eh? Asema mgonjwa aje. Ehe.
Basi tukarudi nyumbani, nikamwambia twende, akakataa kabisa, lakini bado anaumwa, analia tu kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma sana.
Weka hapa.
Akakaa tu. Jioni nikamlazimisha mpaka akakubali, tukaja hapa kanisani pamoja. Tukamkuta mama hapo, akaongea naye, akaanza kumwombea. Alikuwa anamuombea yani kama alikuwa amechukuliwa tu kapelekwa wapi. Anaombewa, anaombewa, mama akawa anasema bado kuna kitu hakijatoka. Akawa anamchukua kwa muda mrefu kweli. Baadaye mama kumuombea, kumuombea, mpaka mafuta. Atulishangaa alitoka washawasha mweusi mkubwa, kujua hata alikuwa amepotea wapi. Tunamshukuru Mungu kwa sasa anaendelea vizuri, amepona.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ilikuwa ni nini? Alikuwa kama anachanganyikiwa kichwa, anafanya nini?
Anachanganyikiwa.
Anachanganyikiwa. Na wakati wa kuongea naye akaniambia kule shuleni kule Kigoma kuna wanafunzi wawili wameshaumwa kichwa mpaka wamechanganyikiwa, mwingine aliumwa kichwa mpaka akafa. Kwa hiyo akawa anatembea na ile roho ya hofu, lakini anaumwa kichwa ambacho hakisikii dawa. Cha ajabu, wakati tunamuombea, omba omba omba, baadaye mpaka mdudu anatoka. Baadaye dada yake anasema tumesahau kuchukua kamera, tungepiga picha. Wakati tumeshamwagia mafuta, wameshaenda kuua. Inawezekanaje mchawi anakuroga mpaka anakuwekea duduwasha kichwani? Sema duduwasha. Wewe unasikia mtu anakuwa kama anachanganyikiwa, unaona kama yuko vizuri, unaona tena alikuwa anatikisa kichwa kama ana mtu mwenye majini anapandisha, lakini ni nini? Ni mdudu yuko ndani ambaye anamchanganya ili asisome. Yuko mwaka wa ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.